Hello family, this is the Lucky Mum here. I'm doing a follow-up on a case of the lady, one lady called Clarice Benson. Alitoka Saudi Arabia na ofisi inaitwa Skywave Global Services, na akaenda pale amefanya kazi 18 months, lakini ni kama bosi wake alimtilia sumu kwa chakula. Hiyo ndio fact. Na tumbo yake sasa, sahii tumbo, miguu yake imekauka, anasikia tu imetiwa ganzi kabisa, hawezi hata kutembea inakuanga shida, lakini bado huyo bosi wake ni kama alifeel guilt, akampeleka peleka hospitali. Akimpeleka hospitali anaanza kuambia daktari wapime sukari, akitumia sahani kama zinafanana na ya familia anazitupa zote, anamwachia moja. So huyo msichana tumbo yake imekuwa shida, hata kupumua ni shida. Amejaribu kupigia ofisi yake ya Kenya, pia ameongea na ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Aleka Recruitment Office. Hajasaidiwa, Kenya wanamwambia tu, wanamwambia anajifanya. Na huyo Mwarabu anamwambia hawezi toka kwa hiyo nyumba, atamuuza kwa nyumba ingine na ndio au anapokea mshahara. Sasa huyo Mwarabu anapokea mshahara. So niko hapa nataka kupigia agent wake anaitwa Sarah wa Skyways Global Services Kenya, nisikie vile anaongea ndio tuanzie kesi yake hapo. She need to come back home. Hatujui vile kutaenda, but let's do our best. Close fingers for me so that hii kitu ya Clarice iweze kuenda through. Hatuwezi ona wadada wetu wakihangaika, mtu anakutilia sumu kama hujakufa, hataki utoke kwa hiyo nyumba. So alikuwa anamwambia hawezi mtoa kwa hiyo nyumba, atakufia tu hapo. Hawezi mpeleka kwa ofisi, wame side na ofisi, sasa ni kama amelipa ofisi. So huyo msichana kazi yake, tumbo yake inauma. Sijui kama watu wenye wamewahi umwa na tumbo vile kunaendanga, lakini I think watu wanaelewa. So let me call Sarah wa Skyways Global Services tusikie vile anasema, kwa sababu huyu mwanadada amesema ameongea na yeye na hajaweza kumsaidia. So just close fingers for me, nione vile kunaenda. I'm trying to call her. She's in Kenya. So let me call her tusikie vile anasema. Hajachukua. This is my first trial. I'm doing the second trial. Tuone kama atachukua. Let me call her again. We are not giving up. Hii kazi sio rahisi. Anaitwa, nimeona inaitwa kama Sarah Kibebe Skyways Agent Kenya. Anaitwa Sarah Kibebe. Let me see. Hivyo ndio Truecaller inanionyesha anaitwa Sarah Kibebe. Okay, this is my second round. Hajachukua bado. I'm also trying my third round, then nitajaribu tena wakati mwingine nisikie vile anasema.
Bado hajachukua. I'm doing the fourth round. This job is not easy, but we are trying where we can.
Halo,
Habari ya asubuhi Sara.
nzuri.
Hope unaongea na Sara wa Skyways Global Services.
Eh,
Kuna client wako anaitwa Clarice Benson.
aha.
Sijui kama unajua shida yake.
Eh, najua.
So far umeweza kumsaidia?
Eh, si alirudi kwenye hiyo nyumba waliongea na ofisi.
Umefika wapi? Akarudi kwa hiyo nyumba?
Yes.
Ulikuwa unajua alikuwa ametiliwa sumu kwa chakula?
Nikuulize, tuko na evidence gani ametiliwa sumu na ametiliwa sumu kwa nini?
Eh, si vile anaeleza.
Eh,
Si vile anaeleza. Unajua mtu akikuelezea kitu na kitu kama ime
unajua, unajua pia eh?
ah,
Sumu ni kitu ingine tofauti sana. Si sumu ni ile ya kumaliza mtu.
ah. Lakini kama hiyo haikumumaliza vile anajieleza. Unajua vile anajieleza yeye ni mtu alikuwa sawa hadi wakati alikunywa hiyo chai.
Eh,
Na ndio tumbo ilianza kumuuma na imekuwa ikimuuma continuous.
eh, aha.
So ndio nataka kujua kwa sababu hakuna vile
Alafu kuna contradicting information. Mi hakuna pahali alisema tumbo inamuuma.
hajakuambia tumbo inamuuma.
Niko na audios, hajasema tumbo inamuuma. Anasema kwanza alienda hospitali. Unajua Kiingereza yake haiko, hawezi kuongea Kizungu vizuri, kukakuwa na shida ya kuelezea daktari, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Venye kuna shida ya kuelezea daktari, huyo mama akaanza kusema hata apimwe sukari. Pia akili zetu pia zina maneno mingi sana.
Mm.
Venye aliambiwa apimwe sukari akaanza kusema hana sukari. Unaona yeye pia anafikiria sana.
Mm.
Eh.
Lakini unajua ni mtu alikuwa kawaida, alikuwa anafanya kazi yake vizuri, hakuwa na shida yoyote until wakati alikunywa hiyo chai.
Aha.
Unajua saa zingine pia tunaweza assume tupate tu mwenzetu anaumia kwa sababu hatuna hiyo evidence, lakini mtu akisema nilianza kuumwa tumbo after nimekunywa hiyo chai amemeza mara tatu.
Ah, ah,
Unajua lazima pia tuangalie juu huyo bosi wake vile anamwambia yeye, hata akimwachilia aende kwa nyumba ingine hawezi kupokea mshahara, yeye ndiye atachukua mshahara kwa huyo mwenye atamuajiri ama hatamrudisha nyumbani.
ah, ah. Hiyo ni sikiza.
Huh?
Hiyo maneno hakuna.
Aha,
Umeelewa? Hakuna maneno kama hiyo. Alienda na contract.
aha.
Namba 2 yenye mnafaa kuona si ana communicate.
Ana communicate.
Eh, ana communicate. Hakuna ati kitu mbaya, ni mindset, I tell you, ni akili. Anaambiwa apeleke hospitali, sasa anakataa kwenda hospitali. Hiyo kesi kama hiyo inasuluhishwa aje?
Si amefikishwa hospitali na haja change. Sisi mbona wanamrudisha the same house kama alikuwa na shida?
Sikiza, sikiza, sikiza.
Mhm.
Yeye alipelekwa hospitali, si amewaambia vizuri sana dawa aliwacha kukunywa. Kweli ukienda hospitali si ukunywe dawa ungoje uone venye inakupeleka. Akatae kunywa dawa, umepelekwa hospitali. Kumbuka pia watu ni watu pia na huwa wanakasirika.
Lakini tuseme kama mtu ako na shida kama hiyo, huyo ni mtu wako na unajua saa zingine ni vile watu hawajakuwa pale kwa ile nyumba, mtu anaweza pitia kitu, lakini kwa sababu tuamini Mwarabu, tuwache mwenzetu akiumia iwezi kuwa vizuri. Kwa sababu kuna kitu amemfanyia. Unajua mimi nimewahi kufanya kazi Saudi Arabia and I know kitu yenye mtu anasema. Ukiona mtu ameamua kusema hii kitu kwa mtandao, si ati ni kitu yenye ana fake. Sometimes lazima pia tu reason kama tuwe tuko na utu.
Sisemi ana fake, sisemi ana fake, unaelewa?
Aha. Kwa sababu ofisi anamwambia yeye anaongea vizuri, haonekani kama mtu mgonjwa, unaona?
Eh.
I have the information vile anaeleza. Na kama kulikuwa na shida, ofisi iko na power ya kumsaidia.
Aha.
Kama ni kumtoa kwa hiyo nyumba, wamuone kwa nyumba ingine kama atakuwa sawa instead ya kumrudisha the same place.
Unajua nini eh?
Aha.
Shida yenye iko, si anasema yeye ni mgonjwa, unaelewa?
Mhm. Ehe. Yeah.
Akisema yeye ni mgonjwa, Venye anaambiwa aende hospitali, anakataa kwenda hospitali. Hiyo yani hiyo kesi wewe unaiona aje?
Hajakataa hospitali, ameenda mpaka hospitali.
Sasa ndio sasa uniambie alikubali kwenda hospitali. Mimi aliniambia haendi hospitali.
Si nitakutumia audio my dear usikize.
Ndio nakwambia kuna a lot of contradicting information.
Kwa sababu ameenda hospitali. Na si unaweza kuongea na ofisi wao wakuambie kama alienda hospitali ama hakuenda.
Unajua the last time tukiongea na ofisi it was on Saturday. Now nikiwachia ofisi ina try kabisa, ina sort. So ni kuanzia leo sasa ndio watakuwa ofisi vizuri. Kama ni kurudisha ofisi aende ajiexpress huko, lakini hata akirudisha ofisi si akita, haina powers ya kumpeleka hospitali. Huyo mwajiriwa ndiye anampeleka na ID, unaelewa?
Amempeleka hospitali ameniambia mara tatu. Na bado ako na hiyo same problem.
Na ameanza anakunywa dawa.
Si anakunywa dawa, si ameeleza, amesema anakunywa dawa na hakuna change.
Nakwambia kuna a lot of contradicting information, a lot. Wacha niongee naye leo.
Ongea na yeye usikie vile anasema kwa sababu mi
A lot. Kwa sababu ananiambia dawa ameacha. Yaani unashindwa hata unasaidia mtu aje. Umesema wewe ni mgonjwa, umepeleka hospitali, ukasema dawa hutaki, sijui wanakupima sukari, una sukari. Nikamwambia sukari mtu yoyote anaweza gonjeka. Yeye mwenyewe ananiambia kizungu ilienda ikakuwa shida, ni mama aanze kuexplain. Yeye anaona mama akiongea ni kama wana, pia yani akili unaweza kuwa na una imagine vitu mingi. Unaelewa?
Nakuelewa?
Yani hiyo imagination ndio nilikuwa najaribu kumtoa tu kwa akili kwanza relax. Ananiambia mimi siwezi kunywa dawa tena, sijui sasa tutafanya nini? Na solution number one, kama unaugua enda hospitali. Hakuna venye hata hospitali inaweza kugang against you. Hiyo ni kitu tofauti sana.
Ameenda hospitali, amenieleza. By the time watu wakuje, mi huwa naambianga the moment mtu analetea kesi yake iwe ni kesi genuine, sio kitu ya kufake kwa sababu una mimi naitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka.
Na by then naongea na nani? Hiyo sauti inakaa familia. Okay.
Ni mimi.
Nimekujua.
Umenijua.
Sasa shida huyu msichana ni kitu moja. Unaona hii communication kizungu hana. Sawa?
Yeah.
Alafu pia kwa maneno, unajua pia wa coast kuna vitu wanakuanga nayo yani sijui kama unaweza nielewa, uchawi, sijui nini. Mimi sasa namwambia sikiza, fanya hivi. Enda sasa, mimi sikusaidii saa hizi. Number one, kama unaumia na uko hali mbaya, enda hospitali haraka haraka, peleka hospitali. Unaelewa?
Nakuelewa.
Number two, pia Waarabu pia they are very illiterate, unaelewa? Hiyo maneno ya kusema sijui huyo mama alitupa glass
Najua.